Habari mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV. Leo tunakuletea kipindi cha interview. Tunatembea mitaani, tunatafuta vipaji, tunaangalia vijana wenye vipaji, vijana ambao wana mori ya kutaka kufanya maisha kupitia vipaji vyao. Na hapa leo tunaye kijana ambaye atajitambulisha yeye mwenyewe, anaitwa nani, yuko wapi, yeye ana kipaji gani? Vipaji viko vingi, kuna vipaji vya kutengeneza magari, kuna vipaji vya kuimba, kuna vipaji vya kucheza, vipaji viko vingi. Hebu tumuulize mwenyewe. Habari gani?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Arafat.
Arafat. Wewe Arafat, hebu tuambie una kipaji gani?
Kipaji changu mimi ni mziki.
Mziki wa ngoma, manake mziki uko mwingi sasa hivi. Hata ngoma nayo pia inatengenezwa na kwa mziki. Utuambie mziki wa aina gani unafanya?
Ni Bongo Flava.
Huna shughuli nyingine yoyote zaidi ya Bongo Flava?
Kwa sasa hivi niko garage, nashughulika na masuala ya garage.
Unajifunza au ni fundi?
Yaani najifunza.
Una mwaka wangapi sasa?
Sasa hivi garage tuseme kama na miezi 4 kwanza.
Haya, hebu tuambie hicho kipaji chako ulianza lini, na labda kama kuna nyimbo ulipata bahati ya kuweza kurekodi au umewahi kupata nafasi ya kushiriki tamasha lolote.
Kipaji changu nimeanza toka udogo, yani mziki naupenda toka niko mdogo, na nisha perform sana shule katika matamasha ya shule, nishaenda kuperform sehemu nyingi tu, hata Jangwani City nishawahi kwenda kuperform. Nyimbo ninayo moja ambayo nilirekodi 2013. Jua linapozama nisipokona baby nashindwa kuongea, roho inaniuma. Nilizania utanipenda mama, wala utonipa homa, milele tusije kuachana. Minapokaa nawaza sili mimi hata ugali, rudi wangu my dear, unipoze iyali. Mabebi wanashimami takumisi kwa yako mazoea, mabebi wanashimami si rahisi naposali kukuombea. Sometimes nakuwaza mabebi yo, sinaga TV wala radio. You know I miss you my baby yo, my baby yo, my baby yo. Sometimes nakuwaza my baby yo, sinaga TV wala radio. You know I miss you my baby yo, my baby yo, my baby yo. My baby wanashimami takumisi kwa yako mazoea, my baby wanashimami si rahisi naposali kukuombea.
Nadhani mmemsikia kijana Arafat. Ndo kwanza anaanza masuala ya muziki, anategemea kupata support kutoka kwenu kama mashabiki, lakini pia wako wadau wa muziki ambao wamekuwa wakiwainua vijana hivi sasa. Arafat naye ni mmoja kati ya vijana ambao wanahitaji support kutoka kwa marejindari tunaita wa masuala haya ya muziki. Mmemsikia akiimba, lakini mimi bado nina swali kidogo nataka kumuuliza, kwa sababu kazi ziko nyingi, lakini umevutiwa na muziki. Ni kitu gani ambacho wewe muziki umekuvutia mpaka kuingia sasa hivi katika swala la muziki, na wakati wewe umeniambia kwamba wewe ni fundi garage?
Kwa kweli mziki ni una mafanikio makubwa mziki, na mziki ni yani tuseme mziki yani for life, kwa maisha yani.
Kiigizo chako ni nani katika wasanii hawa ambao wewe unawaona katika television kila siku, ambaye wewe ndo amekuvutia kabisa, unaona kwamba huyu msanii huyu nikiwa kama huyu na nikiimba hivi naamini mashabiki wangu hawataniangusha?
Kwa kweli mimi nampenda sana Lavalava.
Kuna nyimbo yoyote ambayo ya Lavalava unaweza kuiimba hapa kama ambavyo yeye anaimba?
Hakuna nyimbo yake ambayo siijua Lavalava.
Imba ambayo unaochagua wewe mwenyewe ili watazamaji waweze kukuangalia na kukusikiliza kama kweli wewe unampenda Lavalava.
Kama imeshindikana kunirudia isiwe tabu, usiufosi moyo kupenda usipostahili. Yani ni kung'ang'ania shachoka kwe kwa sabu, siwezio na mapenzi lishaghaili. Tena nipo tayari vipigwe vinubi kengere kwa sherehe, kinaga ubaga mbele umati tuachane. Na kama utojali tuite waumini mapadri na mashe, yaishe labda sa kwa nini tutesane?
Kweli wewe ndo nikupendae, ila unanipa ghadhabu jina, tusitoane nyongo, na kama umechoka niache kistaarabu jina, tusitoane chongo. Yeah. Mwili umebaki kongoro, nyama sina ni mifupa, naiona ndomboro kabisa, siwezi furukuta, penzi kiporo limesha china linanuka, uishi kokoro purukushani kutwa kucha. Yeah. Bora tuachane, bora tuachane, siwezi, bora tuachane, yamenishinda mapenzi, bora tuachane, tuachane, siwezi, yamenishinda mapenzi. Ni dhahiri kisima kimekauka maji, ndo maana naona hata sina maana tena. Nilifikiri migonjwa langu limepata mponyaji, umenyongezea homa, mwili wote wantetema, minaona basi labda si riziki yangu kama unitaki, acha tu niende, ya nini mishikaki, natafuta boda langu nijinafasi, niipande peke yangu, mwili umebaki kongoro, nyama sina ni mifupa, naiona ndomboro kabisa, siwezi furukuta, penzi kiporo limesha china linanuka, uishi kokoro purukushani kutwa kucha. Yeah. Bora tuachane, bora tuachane, siwezi, bora tuachane, yamenishinda mapenzi, bora tuachane, tuachane, siwezi, yamenishinda mapenzi.
Naamini mmemsikia kijana anavyo flow hapa Ngwenje TV, lakini hii yote ni lengo la kwamba tunataka vijana waweze kusikika, waweze kuonekana, ili waweze kupata usaidizi kutoka kwa wadau wa masuala ya sanaa. Na mimi sina la ziada, tukutane wakati ujao katika kipindi kingine kama hiki. Bye bye.